Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu alladhi arsala ar-riha fatuthir sahaba فسقناه إلى بلد ميت فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب. فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح. فلله العزة جميعا. فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح.
Falillahi al-izzatu jami'an ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Walladhina yamkuruna as-sayyi'ati lahum 'adhabun shadid. Lahum 'adhabun shadidun wa makru ulaika huwa yabur. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu alladhi arsala ar-riha fatuthir sahaba. Fatuthir sahaba fasaqnahu ila baladin mayyit fa ahyayna bihi. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha kadhalika an-nushur. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Falillahi al-izzatu jami'a. Falillahi al-izzatu jami'an ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-'amalu salih. Falillahi al-izzatu jami'an ilayhi yas'adu والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. إن ذلك على الله يسير. صدق الله مولانا العظيم.
Ala dhalika min ash-shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tunaombeni tuendelee kuwa watulivu vivyo hivyo. Huyo ni Sheikh Adam kutoka katika maeneo ya Zanzibari. Anayefuata ni Sheikh Masudi, yeye atakuja kwa ajili ya kusoma qiraa na yeye. Qur'ani ina sauti zake, Qur'ani ina sauti zake, na sauti pekee ya kumbembeleza mke wako, zipo sauti ndani ya Qur'ani. Aswaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Narudia, zipo sauti ya Qur'ani ambazo ni sauti za kumbembeleza mke wako pale ambapo anakuwa amepanic na ambapo wewe unakuwa hujakaa naye sawa. Tunafahamu sote washairi wa Kiarabu wanaamini kwamba kazi za mwanamke ni mbili tu ndani ya nyumba: kumtuliza mwanaume akiwa amechanganyikiwa na kumchanganya akiwa ametulia. Kama unabisha, huwezi kuamini maneno yangu mpaka pale utakapokuja kushuhudia, mpaka pale utakapokuja kushuhudia yatakayokukuta. Mimi si mtafsiri wa maneno ya Qur'ani. Tunaye sharifu wetu kipenzi cha watu Sheikh Sharifu Muhammad Al-Alawi, yeye atakuja muda si mrefu baada ya kuwa ametoka Sheikh Masudi. Tafadhal mashkura, karibu kwa ajili ya kutuletea Qur'ani kwa mara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، سلام عليكم، سلام عليكم، طبتم فادخلوها خالدين.
اللهم اجعلنا من الله. صدق ما وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة. نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر والسماء وما بناها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها.
Takbir! Takbir!
صدق الله العلي العظيم.
Kumbe mtu ndo anaenda kufunga njia. Bado radha ni nyingi, bado utamu utaendelea kuwepo. Sisi si watu wa kunywa pombe, sisi si watu wa klabu, sisi si watu wa disco. Sisi mapenzi yetu yapo kwa Allah tabaraka wa taala. Amesema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeondoka lakini nimekuachieni mambo mawili tu. Mambo gani hayo? Kitabullah, ambayo tukiyafata kitabu cha Mwenyezi Mungu hatutopotea milele. Na ndio maana unamuona katika mipito anayopita anasikitika vizuri kabisa, kama ambavyo wewe umeshindwa kuja kumpukusa na kumtunza shekhe huyu, lakini ukiwa nyuma ya pazia, na yale mambo yetu bwana tunayajua, unasema chukua tu hii, chukua tu hii, afu unatoa laki na msamaha unaomba. Uongo kweli? Lakini leo tunashindwa kuwapukusa watu wa Qur'an. Tujitahidi sana kuwatunza na kuwapukusa. Baada ya hapo, naomba sasa nikamsimamishe Shamsuddin, Shamsul Maarifa, Asheikh, Shekhe Shuyukhi, Faqirul Kibri, maskini wa kiburi, shekhe ambaye katika mji huu wa Dodoma amekuwa ni kipenzi chetu toka tulipokuja kwa mara ya kwanza, lakini akawa pia ni mwalimu wetu, anatuelekeza kwenye ghunna tunaweka ghunna, kwenye fatha tunaweka fatha, kwenye tanwini tunaweka tanwini, ambapo yeye amekuwa ni kioo cha kutuelekeza kwamba Qur'ani ina jumla ya sura 114 aya 6666, ambapo Qur'ani nzima ina password namba ya 19. Mambo makubwa yanakuja kupitia Sheikh Muhammad Al-Alawi, lakini mimi nisije nikayatianka kwa kuwa yupo Sheikh wetu, mwalimu wetu Sheikh Abdallah kum watakallam fil hadhihi alhadha. Baada ya hapo moja kwa moja tutaomba utuletee ndugu yetu Swahibul Amin, Swahibul Khairi, yeye aje kutononoka katika maeneo haya. Karibu, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wapenzi waumini, awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana aliyetujalia tumeweza kukutana katika kipindi hiki cha salati al-asri. Pamoja na kuiswali swala yetu al-asri, tumeijiwa na ugeni mkubwa ambao nyinyi wenyewe mmejishuhudia na tunaendelea kushuhuda nao. Kubwa zaidi kwangu ni kumsimamisha Fadilat Sheikh Muhammad Al-Alawi Al-Alama, na ndio lengo ili aweze kuzungumza nasi katika yale ambayo aliyokuwa ameyakusudia. Kwa kweli nataka niseme wana Ghazali, hawa wageni mimi nimewaona, lakini shauku yangu ikanipendeza, nikasema hapana, wasiondoke kuelekea katika miji yao pasina kuweza kufika kutia baraka katika msikiti wetu huu. Kama mnavyofahamu, msikiti huu ni msikiti ambao unapokea wageni kwa namna jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Na nyinyi waumini mara nyingi tunaona wanapokuja wageni nanyi mnawapokea, lakini kuwapokea kwa wageni kwetu sisi ni kukaa na kuweza kuwasikiliza. Sherif Sheikh Muhammad Al-Alawi, naamini Sheikh wetu huyu, sijui utakaa. Haya, tafadhali. Sheikh wetu huyu amekuwa ni kipenzi chetu katika Ghazali.
Taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat. Amma ba'd. Sada al-ulama, Sheikh Abdallah pamoja na wanazuoni wote walikuwa hapa, mashekhe zangu, wazee wangu na waheshimiwa wote, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allamana al-ashyakh, wametufundisha wazee wetu ulama, idha mudihna bima laysa fina, pale ambapo sisi tutapewa daraja, tutasifiwa daraja ambazo hatujafikia, falinahmilu almadaih, basi tubebe sifa hizi, mahmala dua fanaqulu amin, kuwa tunaombewa dua na mashekhe wetu na sisi tunasema amin. Mimi sina daraja ya kukaa mbele yake Alhabib shekhe wetu, na ushahidi wote watu wa Dodoma mnajua, lakini hii ni amri yake kama alivyosema, wewe ni mtoto wetu, ndugu yetu, basi madamu tumekuita umekuja Dodoma na ndugu zako, basi angalau uje kuwasalimia wazee wako. Na mimi nimekuja kukusalimieni ndugu zangu, nasema tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nachanganyikiwa hata cha kusema mbele yenu sijui, lakini kwa sababu nimeitikia amin, namwomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki ya kuyafungua yale ambayo tunayotaka kuyazungumza. Nategemea kuzungumza ndani ya dakika 20. In kana lil umri baqiya, kama umri utakuwepo, ili tumpishe kipenzi chetu qari wa kimataifa Sheikh Miraj, na huyu ameenda kuchukua doktor, amemaliza Masri, Misrul Arabia. Kwa hiyo ningependa na yeye tugawane, na huu ndio Uislamu, ndivyo sivyo? Tumesikia raha hapa zilizomaliziwa, nitamani nimwambie shekhe nikuvute kanzu kidogo ubakie. Mnajua Qur'ani haina bidaa, eh? Naweza kuzungumza mimi neno mtu akasema hili halipo katika hadithi, au sio? Lakini katika Qur'ani tunaafikiana sote, ndivyo sivyo? Tumesikia sauti nzuri, na sauti nzuri zinalainisha nyoyo. Waswahili wana msemo wao, wanasema sauti nzuri humtoa nyoka pangoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hizi sauti ziathiri katika nafsi yetu. Katika aya ya mwisho ambaye msomaji wetu wa mwisho alizisoma aya, kama sikosei kwa ujinga wangu, ni katika Suratu Zumar kuanzia aya 73, lakini mimi nitaishika kuanzia aya 71 ili kidogo katika dakika 20 hizi zile kelele nitakazopiga, maana sina elimu, napiga kelele tu tuweze kunufaika inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, ila jahannama zumara, hatta idha ja'uha, hatta idha ja'uha futihat abwabuha Waqala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin. Allahumma anfa'na bil-Qur'an wa ummana bil-ghufran ووفقنا الإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار والحمد لله رب العالمين. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha aliwahi kuja akasema kulingana na aya hizi. Alikuja mtu kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu, alimwambia ya Ali, laqad ishtaraitu daran. Ali, mimi nimefanya kazi na kazi yangu ni halali. Fashtaraitu daran, Mwenyezi Mungu ameniruzuku nikanunua nyumba. Basi nimekuja kwa sababu wewe ni ahlu baiti Rasulillah, wewe ni nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Mnajua watu wanaotoka katika nyumba ya Mtume Muhammad mnatakiwa muwapende na muwaheshimu na muwajali, kwa sababu kizazi cha Mtume bado tupo na tutaendelea insha Allah. Mtume anasema nasabu zote zinakufa illa nasabi wa sababi, isipokuwa nasabi yangu mimi. Na Mtume anasema sitaki kwenu chochote kwa kazi nilofanya illa almawaddata fil qurba, isipokuwa kuwapenda watu wa nyumbani kwangu. Lakini ajabu leo watu wanawachukia familia ya Mtume Muhammad, na Mtume anasema illa almawaddata fil qurba, hakuna chochote, kwa sababu ahlul baiti hawana najis. Allah anasema wayutahirukum tathira. Na hata kama utatuchukia ahlul bait, utawachukia jamaa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala yako haiwezi kukubaliwa, kwa sababu unapotoa salamu tahiyatu ya mwisho unasema nini? Allahumma salli ala, halafu wa ala ali Sayyidina Muhammad, manake ni watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam awataja hawa watu wa kwanza, halafu na hawa watu waliokuja hapa waliosoma Qur'an. Mimi nasema sisi nahnu qaumun la naqulu illa bidalilin, hatusemi illa kwa dalili. Mtume anasema allimu auladakum thalatha, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Jambo la kwanza hubbu nabiyikum, kumpenda mtume wenu. Leo mtume tunampenda. Kisha akasema wa hubbu ahlul bait, na kuwapenda jamaa zangu mimi Mtume Muhammad. Na tatu akasema wa hub ahlul Quran, na kuwapenda watu wanaosoma Qur'ani. Tumsalini Mtume Muhammad. Leo neema hizi zote zimekusanyika hapa kwa baraka ya mzee wetu. Mwenyezi Mungu arefushe umri wake, na heshima yenu mliotupa Mwenyezi Mungu akubarikini. Nimependa kukumbusha haya kwa sababu sijui mimi nimetangulia, na jahili anaposema unaambiwa sio kila neno unamsikiliza. Sijui tumefahamiana eh? Ndio katika tumefundishwa msinisikize mimi, unaambiwa si yote. Alladhina yastami'una alqaula, ni mtu unasikiza maneno, fayattabiuna ahsana, lakini katika maneno yale mazuri ndo mnabeba, sio kila neno. Ya Rabbi tujalie, Allahumma thabbitna bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Qawli thabit ni neno zuri. Mtume anasema kalima tayyiba sadaqa, neno zuri hiyo ni sadaka kama huna hela. Na sisi tunawaambia hatuna hela kuwatunza, tuambieni waliosoma Qur'an, jazakumullahu khaira wa ba'da alkhaira janna.
Amin inshallah. Sasa yule bwana anamwambia Amira al-Mu'minin Ali, na pesa mimi taka kununua nyumba. Angalieni dawa, sio kupiga makelele. Hapana, dawa inaanza kuhubiri moyo kabla ya kuzungumza nini ulimi. Inaanza kuonyesha tabia kabla ya nini, ya mambo mengine. Je, sisi tabia zetu zinalingania watu? Nyoyo, maneno yakitoka katika moyo yataingia kwenye moyo, na maneno yakitoka kwenye mdomo tu yasifike, watu waseme fulani ya alim, mashallah, watu hawatosikia. Mwenyezi Mungu aturuzuku nyoyo ziwe safi. Angalia dawa anaoifanya ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume kishakufa sallallahu alaihi wasallam, anaambia laqad ishtaraitu daran, nimenunua nyumba. Faktub li aqda shira'il bait, na kuomba niandikie mkataba, title ile ya kumiliki nyumba. Mnajua alimwambia nini? Akachukua karatasi, kwa sababu ni huyu ndugu yake Mtume katika familia ya Mtume, akaanza bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kisha akasema, angalia maneno, akasema laqad ishtara mayitun min mayitin daran, hakika kanunua maiti kwa maiti mwenziwe nyumba. Tumsaleni Mtume Muhammad. Nimefurahi Sheikh Abdallah akazungumza, yani hapa amejifakhiri na msikiti na nyinyi mmejifakhiri na msikiti. Mwenye akili hajifakhiri na nyumba yake, anajifakhiri na Baitullah. Man bana masjidan lillah bana Allahu baitan fil janna. Mwenye akili utaona hela zake zote atazileta msikitini. Hapa naona bado kitu fulani. Ya Rabbi, turuzuku nyoyo za kujua thamani ya amali ya Rabb. Wa anfiqu mimma razaqnahum min qabl wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Anasema faassa, nikafanye hii swadaka, akhirni, nipe extra one more time, wa akum minas salihin. Kumbe kutoa ndio utakuwa mwema. Lakini unajua jawabu anajibu nini? Wala yuakhiru Allahu nafsan. No, it's too late, opportunity never come twice. My bro, dakika hazirudi, alfursatu la tatakarrar. No, never ever. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, haicheleweshwi. Ikishafika pale malakul mauti amekuja. Sayyidina Ali ibn Abi Talib anamwambia nini? Anamwambia laqad ishtara maitun min maitin daran, maiti kanunua kwa maiti mwenziwe nyumba. Lakini hadhihi dar, hiyo nyumba alonunua, laha hududun arbaa, ina mipaka minne. Nyumba alonunua ina mipaka mingapi? Naomba twende pamoja, nimebakisha dakika 9 kumaliza, nimpishe Qur'ani. Nataka kufafanua aya alizosoma ndugu yangu kipenzi. Kama hamkuelewa, mimi nitajaribu kidogo nikupeni kwa mfano. Nimeogopa kutoa tafsiri kwa sababu ana lastu ahla la, mimi si mtu wa ilmu na tafsiri Tafsiri na wenyewe. Unajua ukijua mipaka yako unapiga msaa, mimi mpaka hapa unajua unakuwa una breki. Lakini kama hujui mipaka yako utakuwa mtu wa kufyatua baada ya fatwa. Haramu Hiki hakifai, huyu hayuko sawa, kwa sababu we ni dunderhead, hujui mipaka yako. Allah amesema kila mtu ajue mipaka ya baba na mwana, au sio? Inajulikana eh? Huwezi kumwambia babako kwa nini umeongeza mke wa pili, au unaweza? Ukimwona mtu ameinuka naambia we baba unaongeza mke wa pili, tutakuwa tushibi na mama tutakuonyesha. Mtoto huyo anakuwa ni nani? Msiseme. Na ukimwona mtu anamjaji mwanachuoni, anamwonyeshea kidole mwanachuoni, huyo si mwanachuoni, huyo ni mwanachooni. Tofauti ya mwanachooni na mwanachuoni. Mtume ndo ametufundisha, anasema luhumul ulamaa masmuman, nyama za wanavyuoni zimetiwa sumu, yoyote atakayejaribu kula lazima afe. Kwa hiyo jua mipaka yako, na sisi tunajua mipaka yetu, ndio maana nikasema siwezi kutoa tafsiri, sio kwa sababu mimi sijui, ndio maana nazungumza haya ili kidogo pengine mnaweza kufahamu. Akamwambia nyumba hiyo ina mipaka mingapi? Minne. Hadhihi dar laha hududun arbaa. Mnajua mpaka wa kwanza, alhaddul awwali, mpaka wa kwanza yantahi ila almaut, mwanamke anakufa just round the corner. Umekaa kidogo umepigwa changure na malakul maut. Almautu babun huwa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru addaru daru naimin in amilta bima yurdhi ilaha wa in khalafta fannaru laysa lilibadi siwa alfirdaus in amilu fa in hafaw hafwatan farabbu ghafaru. Allahumma ja'alna minhum ya rab. Kwa hiyo alhaddu alawwal, mpaka wa kwanza, yantahi ila almauti, unamalizika, unakufa. Tena unakufa, watoto wako unawaona wamekuangalia, pengine lile jumba lako shalitia bati ama ushamwaga slabu, pesa yenyewe si halali si haramu, umekusanya, ndio unatoka roho. Allahu akbar. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Allah anatuambia inakuwaje? Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayk wa nahnu aqrabu walakin la tubsirun. Kisha angalia kabla hujafa Allah anakuenjoy, anasema falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha, mrudisheni kama mnaweza, in kuntum sadiqin. Nimesema nagusa gusa. Akamwambia mpaka wa kwanza yantahi ila almaut, unamalizika, unakufa. Baada ya kufa nini next? Alhaddu thani yantahi ila alqabri, watu wanakushusha bismillahi wa ala millati rasulillah. Hey. Haya mazungumzo tutakuja kuyafungua magharibi inshallah. Huko hapa tunagusa sisi, bado hatujala, mnaotuona hapa toka asubuhi. Tumetoka kwenye darasa msikiti mkubwa, tumekuja hapa inshallah, kwa sababu thamani yenu sisi tunaijua na nyinyi thamani yetu nyinyi mnaijua zaidi, ndio maana mmetusubiri mpaka muda huu. Allah atakulipeni khairi. Alhaddu thani yantahi ila alqabri, mpaka wa pili unashushwa katika nini? Kaburi. Bismillahi wa ala millati rasulillah. Anakuja watu wanasema leteni, kuna dongo, majani majani kidogo. Rafiki yako kipenzi amekaa, Sheikh Saidi anakuangalia hivi, anatoa machozi, ah, fulani huyu Sheikh Mohamed huyu ndo leo hatumpati tena, anasikia uchungu, tutasafiri na nani? Makari wanakuanza vipi, ndo naenda ndugu yetu mzee, sisemi, nimekaa pale. Basi anatoka mmoja katika kipenzi chako, anasogea, anasema, anakufunua katika sehemu ya uso, anatoa machozi, anakwambia liqauna yauma yaltaqi ibadallah, habibi, makutano yetu siku ambayo watakukutana waja wa Allah, yauma yunadi albudadi, hatukuoni tena, hata simu hatuwezi kukupigia, tukiwa na story mashakili hatuwezi, habibi, unatuacha hivi kama Sema Sayyidina Abubakri anamwambia Sayyidina Muhammad, ya Rasulullah, ana Abubakri udhkurni inda rabbika ya habibi, umekufa lakini mwambie yuko Abubakari huku umemwacha. Sayyidina Muhammad amekufa na tabasamu. Abubakari ule uchungu anaambia Rasulullah, unatabasamu, wallahi anta tibta hayyan wa mayita ya Rasulullah, ulikuwa mzuri ulipokuwa hai na baada ya kufa lan tadhuqa almauta marratan thaniya, hufi tena Rasulullah. Na mimi siku hiyo watu wangu wa karibu wataniambia, wa anzaluni ila qabri ala mahali wa anzalu wahidan minhum yulahiduni fakashafa athawba an wajhihi liyandhurani wasaqaba ad-dama min aynayhi aghraqani wa qala hullu alayhi at-turaba waghtanimu. Ndugu zangu, tupendaneni tukiwa hai, tuoneshane mapenzi tukiwa hai, tuvumiliane mapungufu yetu tukiwa hai. Iko siku nikifa nitaondoka na kukukera kwangu, maneno yangu mabaya, pengine fujo zangu, lakini pengine hizi zilikuwa basomati zako, na pengine utasikia maneno sijawahi kukwambia, lakini baada ya kufa kwangu utasikia yale mazito yaliokuwa akiniumiza. Ndugu zangu, tupendaneni, tuheshimiane, tujalini. Kila ukimwona binadamu mwenzako, angalia ile jauhari aliyobeba katika kifua chake, usimdharau. Nimalize, huu ndo mpaka wa pili, alhadu thalith, mpaka wa tatu, yantahi ila alqiyama, watu watasimamishwa. Yauma tatatayara suhuf, siku ambazo kila mmoja atapewa karatasi zake. Siku hiyo mpaka watatu na mpaka wanne, yantahi ila imma ila aljannata wa imma ila nar, imma wachaguliwe kina Sheikh Abdallah waende peponi na watu wa msikiti huu, na sisi waovu tunakuwa hatuna maana, pengine hatujui tutaambiwa vipi, lakini Allah kwa rehema yake, asa ya Rab nasaluka aljanna ya Allah. Kufranaka ya Allah, kufranaka ya Allah. Wallahi watu wanatudhania wema. Imam Shafi anasema sisi sio wema, ni stara tu ya Mola. Ya Rab, tupe mwisho mwema ya Allah, kama ulivyowachagua watu wakubwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Huu mpaka wanne, imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Imma watu wa janna waliofanya juhudi mihanga, waloelewa thamani ya Sayyidina Muhammad, thamani ya Allah, watu wa janna wanashaka, lakini na sisi pengine hatujui, lakini rehma ya Allah tunaitegemea. Allah anaweza akatusamehe. Hapo sasa Sayyidina Ali akakusanya ile karatasi akampa mwenyewe. Yule mwenyewe alopewa karatasi, baada ya kupewa anaambia Ali, baada ya kishaisoma, anta ahmak, wewe huna akili vizuri, Amira almu'minin. Aradtu, nimetaka an taktuba li aqda shirai albayt, uniandikie hati ya kumiliki nyumba. Umeniandikia aqda shirai almaqbara, hati ya kumiliki makaburi. Haya mambo ya makaburini. Angalia Sayyidina Ali dawa yake ilivyokuwa nzuri, eh? Unajua alimjibu nini? Akamwambia, raaitu dunya, nimeiona ulimwengu, fi ainaika, katika macho yako mawili. Na hii ndo inaitwa ilmu nafs. Ilmu nafs ni ilmu ya saikolojia. Ukimwona mtu, hata watu wazima wanajua, wakimwona wanasema huyu ni mtu wa peponi, huyu ni mtu wa wapi. Hata mtu mazingira atakayojiweka, ile elimu ikisomwa utamjua mtu. Na elimu hii inasema na nyoyo. Anamwambia raaitu dunya fi ainaika, nimeiona dunia iko katika macho yako mawili. Ndio akazungumza ile aya ya pepo. Sasa kwa kuwa mimi sijui hata kusoma Qur'ani, ile aya nimeshindwa kuisoma, nitasoma haya nayoyajua. Akasema la tarkunanna minad dunya wama fiha La tarkunanna min ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidari ghadin ridwanu khazinuha waljaru ahmada warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazzafaranu hashishun nabitun fiha. Alisema maneno haya, la tarkunanna min ad-dunya wama fiha, usivamie sana dunia na yalokuwemo ndani ya dunia. Kwa nini? Falmautu la shakka, mauti hayana shaka, yufnina yufniha, yatakuchukua na yatakumaliza. Lakini nini ufanye ili upate hizi aya za mwisho zilosomwa ya 73? Wa'mal lidari ghadan, fanya amali kwa nyumba ya kesho. Ridwanu, ridwani khazinuha, ndo mlinzi wa nyumba hiyo. Waljaru ahmada, jirani yako atakuwa Sayyiduna Rasul, Sayyiduna al-Mustafa, Sayyiduna Muhammad. Na yule anamswalia sana Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hata wewe ukikaa hapa kwenye darsa sema tu peke yako Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, unaongikiwa. Utakuwa Mtume anasema aqrabu ilayya manzila yawm alqiyama aktharukum salata alayya, atakayekuwa karibu sana na mimi siku ya kiyama ni yule ambaye anayenuswalia sana.
Sallu ala hadrati nabi, sallu ala hadrati nabi, sallu ala hadrati nabi.
Na mwisho ukimswalia sana utakuwa na vitendo vya Mtume Muhammad, na ukiwa na vitendo vya Mtume Muhammad utamuona katika usingizi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndo njia ya kuonana na Mtume. Mswalie sana. Ukimswalia sana utazichukua tabia zake. Ukizichukua tabia zake atakutokezea mwenyewe Rasulullah katika usingizi. Katika hadithi akasema, man raani fil manami faqad raani haqqan, alioniona mimi katika usingizi ameniona kweli. Fa inna shaytanu la yatamathalu bi, hakika shetani hawezi kujifananiza na mimi Muhammad ibn Abdullah. Allahumma rzuqna ru'yata sayyidina Muhammad. Yule akaambiwa waljaru ahmada, jirani yako atakuwa Mtume Muhammad. Warrahmanu nashiha, na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hiyo nyumba mnajua ikawa vipi? Sio hii ya siminti inaochangishwa pesa moja moja. Sikiliza sifa za hizo nyumba, mpaka wakasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhuzn. Ndio ya mwisho. Mnajua alhamdu hiyo haikutoka bure, ilitoka hivi, kusuruha dhahabun, nyumba yenyewe ni dhahabu. Lubnatu min dhahabin wa lubnatu min fidda, tufali dhahabu, tufali fedha, kinoo chake ni cha miski. Hujaingia katika janna, harufu yake inakunukia. Ndo sahaba anakula tende katika vita, anasikia harufu ya janna, anatupa ubali wa tende, anasema ya Rasulullah, inni ashumu raihatul janna. Anaenda kufa na kufa fi sabilillah. Wallahi, kama hujashumu harufu ya pepo ukiwa katika dunia, huwezi kushumu harufu ya janna ukiwa akhira. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema inna fi dunya janna, hakika katika hii dunia kuna pepo. Man lam yadkhuluha, alikuwa hajaingia katika pepo ya dunia, la yadkhulu aljannata al-akhirah, hawezi kuingia pepo ya akhira. Akaulizwa wama aljannatu dunya, ipi pepo ya duniani? Akasema jannatu dunya al-iman. Tupime tuna imani, Mwenyezi Mungu atatupa inshallah. Yule bwana aliposikia kusuru dhahabun, majumba yake ni ya dhahabu, walmisku na miski, tinatuha ndio mchanga wape, wazafaranu hashishu nabitum fiha, akainuka akasema Allahu akbar. Kamuelewa Sayyidina Ali, akachukua ile nyumba akasema, ya Ali, ishhad, shuhudia, anni tasaddaqtu fi hadha albayt, hili jumba lililonunua kwa hela zangu lote nishatoa fi sabilillah kwa ajili ya wakfu ya msikiti. Waliubarika Allahu li, na Mungu anibarikie, waliubadila li daran ghaira, na nipe hiyo nyumba ambayo ulikuwa umenisifu. Alilmu inda Allah, ilmu ni kwa Allah. Hadha, haya ma yadhharu li, ndo alonihidhirikia. Allahu huwa a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hikma, mnisamehe, walhamdulillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك Subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Sadaqallahul azim.
Allahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa man sha'a illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bidhunubi 'ibadihi khabira. Wa tawakkal وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن. وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل أو أراد شكورا. وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
يا سلام يا سلام. Oh, ya salam. زيد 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 زيد.
وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر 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 إن نفعت الذكرى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله.
إلا ما